Danzo kupitia Clouds Digital. I have Dulla Makabila ametoka kwenye XXL, amekuja kung'ang'ania vyakula vya watu huku na niko naye.
Chakula.
Inakuwaje Dulla?
Kama ndo njia ya kufanya nisile, yani mmefeli.
Mwache Elias ale.
Yaani kama ndio mbinu mmetumia.
Dulla ananiambia ulikuja kunotice kwamba kwenye masuala ya kula sio kwamba hauna appetite.
Nakulaga vyakula vibaya naye. Eh bwana Kennedy, umeona mbinu waliotumia ili mimi nisile tu. Wameniletea kamera. Sasa niogope nini? Ha! Ningekuwa nakula mihogo kweli, biriani, njoo zumu kukwe.
Dulla unyama lakini.
Nilichojisikia vibaya.
Yeah.
Anaonekana kabisa hajapendezwa na hiki kitu.
Na wewe kula.
Kwa sababu hatuwezi kula mwenzangu kashikilia sahani.
Alafu kisa unajua kinachomuumiza, wewe unatumia mkono, wewe kijiko alafu cha plastiki.
Kwa hiyo hapana, mimi kijana wangu nimemkuta anakula hapa.
Unapiga gap kubwa.
Umeona? Kahitaji company.
Kijana mtoto wa kishua hawezi kumaliza misosi.
Bwana Dulla afanye hivyo, niongezee followers kwao, nampa followers kwa njia ya misosi. Followers kwa njia hii.
Hatujakutana kwa 2024 hapa mpaka inaisha nini?
Ila kamera yako na nyima uhuru wa kumega tonge.
Mwaka ulikuwa vipi?
Yaani mnanikosea sana.
Piga tu usije. Asa si mtoto wa Kiswahili kaka, si tushazoea. 2025 24 ilikuwa vipi na 2025 tunaipokeaje pia? Tumeipokeaje pia?
Ilikuwa nzuri na ilikuwa pia mbaya. Ina mazuri yake na mabaya yake. Yeah.
Tuanzie mazuri ambayo unayakumbuka zaidi.
Mazuri nakumbuka nimepata madili kadhaa. Nimeongeza gari ya pili. Nimefungua studio. Ndio vitu ambavyo nakumbuka.
Tabata nyumbani.
Bado sijafanyia uzinduzi lakini studio ipo.
Nice.
Hao ndio mazuri ambayo nayakumbuka.
Umekutana nao. Na mazito ambayo umekutana nayo yamekuchapa utasahau.
Na kipindi mtaalamu wangu aliumwa. Alafu mtaalamu kaumwa siku ya event alinichanganya.
Yaani
Na ni event ambayo ilijumuisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo Danzo mwanangu nilichanganyikiwa.
acha ai.
Unajua mimi sinaga wengi wengi, anakuwa ni mmoja.
Yuko mmoja tu.
Anafanya vitu vyote, kinga, tiba, kila kitu.
Da.
Kwa hiyo alipokuwa anaumwa, anaanza kuumwa ile mida ambayo tunafunga stage. Kwa hiyo ndio siku ngumu kwangu.
Pekee.
Naikumbuka.
Tukio lingine heavy limekuchapa 2024.
Matukio mengi. Mengi mengi. Mambo ya Simba na Yanga yale. Walivyonikataa wote kwa pamoja.
Bwana.
Mheshimiwa Rais akaja akanikumbatia ile siku ile ile tukaenda kwenye ziara. Kwa hiyo matukio kama hayo nafikiri.
Nice, nice. Unaendelea kuonyesha ubora wako especially kwenye singeli, yani kwenye kutunga na kutengeneza content ya video.
Kaka nitaonesha ubora kwenye baikoko mimi. Mimi ni mwimba singeli. Ni msanii wa singeli.
Unaweza Chino wana man sasa hivi anatutolea mpaka maboringo, tutafanyaje sasa?
You know.
Anyways, what I'm saying is hongera sana kwa kazi nzuri. Hata Moyo pia imekuwa ina content nzuri, sawa tu na ile ambayo ngoma ilitoka ile ya Pita Huku, na track zako zote zimekuwa zina hiyo consistency ya ubora kuanzia kwenye content mpaka production.
Asante sana.
Moyo ilianza vipi?
Moyo ni nyimbo ambayo imezungumzia mambo ya moyoni kabisa. Mambo ambayo yananitesa, mambo ambayo yananifanya ni najisikia vibaya. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kuzungumza na moyo, nikasema huu moyo huu kwa nini kila siku tunaisha tu moyo unaniuma, leo acha tuutoe tuzungumze nao. Ndio maana ulivyotolewa nikainuka nikauona pembeni nikasema wewe bwana ndio nilikuwa nakutafuta, ushafanya mambo mengi sana ushazingua.
Tuongee. Yeah.
Nikautoa nikawa nazungumza nao.
Nice. Hongera sana.
Asante sana.
Imefunga mwaka vizuri sana, lakini pole pia ulikutana na machangamoto ya ngoma ikashushwa alafu ikarudi tena. So far ulivyofuatilia uligundua ni nani alishusha ama nini hasa ilikuwa sababu ya video kushushwa?
Siwezi kumtaja lakini ni mtu akairipoti hiyo nyimbo ili ifutwe. Ila mimi niwaambie tu kwamba mimi sibahatishi. Yaani mimi kitu ambacho sibahatishi katika kitu ambacho sifanyi kwa ujanja ujanja ni muziki. Kwa hiyo mkae tu mkijua kwamba mimi najua nachokifanya. Yaani najua nachokifanya.
Na intention ya so far kama umemfahamu, maana yake utakuwa unajua huyu bwana ana ugomvi na mimi, sababu huyu atakuwa amefanya.
Kiongozi tu mmoja wa msanii wa Singeli pia. Kwa hiyo
Ni kiongozi wa msanii wa Singeli.
kaenda nini karipoti da.
Sema poa, tutafika tu mwanangu. Mimi natoa ngoma nyingine. Mimi si hatari kabisa.
Ai moyo kwamba umeiacha.
Mbona naiacha?
Kweli?
Ya moyo ishaenda. Natoa nyimbo nyingine. Mimi sio mtu mzuri babu. Mimi najua kabisa.
Yeah, mwaka huu, I mean mwezi huu.
Babu, huu mwezi haupinduki bila nyimbo mpya.
Nice, nice, nice.
Na nyimbo featuring Chino Wanaman.
Ah, hatari kabisa.
Umo atoki mtu umo.
Nice. Hongera sana.
Yaani umo katika nyimbo ambazo nime babu mimi siku ya kuchezesha sijaimba muda. Toka utatoa utoi katikati hapa naimba ma content tu. Kwa umo ni michezesho. Kuna sehemu nakwambia wanangu sijaona moto sijaona moshi vikipa hewani. We nipe za mapiano kachinwa na mani.
We.
Sijaona moto sijaona moshi vikipa hewani. We nipe za mapiano kachinwa na mani. Tuendelee na mani. Dogo noma na mani. Sida na mani. Yaani ni noma.
Kama mfalme ulikuwa unapanda jukwani unaimba na ngoma za machalia wanaokuja, unaimba mpaka na vipande vyao. Nimeona jana juzi kati mmoja kati yao amekuja ataki kabisa utumie ngoma zake. Yeye anasema unasema una support, lakini anaona unatengeneza pesa kupitia jina lake. I'm sure ulikutana nayo.
Hamna bwana, hamna. Kwanza sio nyimbo ambayo kubwa. Labda watu wanaijua sana. Mimi nina love sana, unajua. Afu wasanii wa Singeli wanachuki sana na mimi. Ila this time wajue tu kabisa yani. Yaani this time unipende sikupendi. Mimi nimeforce sana upendo 2024 huko.
Unipende?
Naona kabisa dada fulani anikubali. Mfano jana kuna msanii wa Singeli nimesimamisha gari nashusha kioo nimsalimie, kaona kama nataka nimtambie. Anaondoka namuona namuita aigeuki. Kwa wasanii wa Singeli 90% wananichukia sana. Na ninajua kwa sababu wananichukia.
Kwa nini?
Hawana maisha kama ya kwangu. Wanaimba sawa, hawana maisha kama ya kwangu.
Ya kwako.
Kikubwa kinachowachanganya wote tunaimba Singeli, ila mimi nina mzunguko mkubwa sana wa hela. So naelewa.
Au hawataki tu kukubali kwamba wewe si unaroga basi sawa.
Yaani mimi nina mzunguko mkubwa sana wa hela, mbali na kuloga mimi nina talent pia. Yaani talent imekutana tu na mtaalamu wa kweli. Simeelewa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina maisha tofauti na wao. Mimi naishi maisha ambayo tofauti na wao.
Nice.
Naishi maisha ambayo hata Bongo Flava hawana.
Acha.
Blaza.
Kuna vijana wa Bongo Flava hawaishi, unaishi.
Hawana. Yaani mimi akaunti yangu nikikusomea namba zake mwanangu utatuma watu wanikabe.
Yeah.
Si unaelewa?
Zimeenda kwenye 88 figure ama?
Yaani tukiangalia na mimi kama nilivyo, mimi mtu wa makelele mzee wangu, mimi sio mtu wa kukaa vitu rohoni. Itanikani nijifanyia ama mafanikio sasa yapiga ama mafanikio watapiga kelele.
Nice.
Yaani mimi ni mtu wa makelele.
Hongera sana. Hongera.
Ndio maana juzi nilipofungua studio nikaposti studio yangu. Bado sijafanya uzinduzi, yani no fun niliposti. Sawa, nimeongeza gari ya pili nimeposti.
Nakumbuka ulikuwa unaonyesha
Na nitaongeza gari ya tatu. Gari zangu, gari zikishatimia 10.
utapost.
Sawa, ndo nitaanza kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo nina vitu kibao vya kufanya vikubwa. Kwa hiyo kama ni watu wa kuchukia, inabidi wajiandae kisaikolojia kuendelea kunichukia zaidi na zaidi.
Nice. Baada ya ndoa yako ambayo sitataka kuiongelea sana kuvunjika, hapa katikati kukaja upepo mmoja wewe na Rushaina, watu wakasema basi kaka sasa hivi ndo atakuwa anakaa. Piga naye story pale. Ah, mimi Dula na rafiki yangu nini? Ile ilikuwa ni upepo tu kwenda nao sawa, hakukuwa kuna chochote kinaendelea kati yenu, right?
Shaina mwanangu. Mwanangu tu Shaina. Wala hamna chochote mwanangu.
Hamna chochote. Hamna chochote kilikuwa kinaendelea.
Hamna chochote.
Nice.
Mwanangu sana.
Nice. Ukaniambia umerudi kwa mkeo daktari, kuna sehemu ya mwili wako utatafuta uchore tattoo nyingine. Sikuoni ukibrag.
Hilo siwezi kuliongelea. Hiyo siwezi kuongelea, naomba niitupe hiyo. Ya, naomba tuitupe hiyo. Siwezi kuongelea kabisa kwa sababu ni moja ya moment ambazo zinanikata pia. Siwezi kumuongelea pia.
Nice. I thought kipindi kile labda mlikuwa mko sawa, maana mpaka ukanitambia kwamba kuna sehemu nyingine ya mwili utaiweka.
Hizo nitakutukana.
Sasa hii kosa langu ni.
Nimekwambia siwezi kuongelea.
Nice. Eh bana. 2025 ndio hii hapo. Umesema unaachia ngoma na Chino. What else? Tunategemea nini kutoka kwako zaidi?
Nina nyimbo collaboration kali sana zaidi ya moja. Na collab na Chino Wanaman, na collab na Vivan Boy. Unajua Vivan Boy toka tumetoa Misibuza hatujafanya kitu Na collab naye Rayvanny na ni nyimbo kubwa sana.
Nice.
Ya, nina nyimbo na Chino Wanaman, na nyimbo na Kusa. BRAZAMENI yule.
Sikiba zameni kila rafiki yangu, kila mbalipsi. Yaani yule amshukuru auntie. Ujue unasikia. Ujue kusa bila auntie kwa vile vijana fulani vya TikTok unavijuaga vile. Vikija kwenye show vinakaa unajiuliza huyu msanii au huyo viwana vile. Vinapangilia kodi hivyo.
Unaona
Vinakuwa na filter zao special. Sio vya kina Kawina jamii ile. Sasa Kusa alikuwa anadondokea kule.
Kondo kosa angekuwa kule.
Auntie kasema njoo baba wewe uwe father house.
Kwa naye unataka naye.
Nataki naye Kusa. Japo anaingia na kutoka. Ujue Kusa tatizo lake anaonaga mimi kama labda nipo kwa ajili ya kudili na nyota yake, wakati wala mimi nataka tufanye muziki.
Wewe unataka muziki tu. Dullah, baada ya wewe kuanza kuachana na Wasafi, watu ndio walikuwa wanajua huyu bwana amegombana na Chibu hapa. Sijawahi ona tena huko kwao, hata ukaribu na Diamond sijawahi ona. Amkumalizaga kabisa.
Mimi sina tatizo na mtu. Binafsi sina tatizo na mtu yoyote. Nakwambia ukweli mwanangu.
Kabisa.
Mimi sina noma, mimi sina noma. Mimi kama mtu labda ana tatizo ni yeye. Mimi sina noma. Hata yeye Chibu sina noma naye, Wasafi sina noma nao. Ndio maana hata ukiona unioni kwenye matukio yao na nini ni wao, sio mimi. Hawajawahi kunicheki eti nikasema labda siwezi kufanya kitu fulani. Ila kama wao wakiona waza fulani adeserve kufanya kitu fulani au kufanya show fulani, sawa.
Basi.
Lakini mimi ninachokijua kabisa kwamba mimi ni noma. Yaani mimi ni hatari. Yaani mimi kuna imba singeli, afu mimi ndo singeli yenyewe. Kwa hiyo
Wanakuimba wewe.
wewe leta watu wako, wewe leta watu wako wote. Yaani wewe leta watu wako. Yoyote lete kwenye singeli unamjua mlete.
Nice. Niliona comment moja ya kwamba labda sababu ya kumvuta D-Voice ilikuwa ni kusumbua kidogo, kwa sababu wewe huku unatamba sana peke yako.
Kaka, narudia tena kauli yangu. Sawa. Mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Naongea kwa sababu najijua. Wasanii wa singeli wote wanajua uwezo wangu. Ila watafanyaje?
Hakuna namna.
Hamna namna. Mimi kwenye singeli sina mpinzani yoyote. Ila nina washindani tu.
Mpinzani hakuna.
Nina washindani. Mimi sina mpinzani kwenye singeli.
Kuna washindani.
Nina washindani. Ushindani na upinzani ngoja nikutofautishie. Unaona Leicester City. Leicester City ashaye kuchukua kombe, sawa, la Uingereza ligi. Ila ukitaja timu tano kubwa Leicester City ipo? Haipo.
The EPL. Hapo tutaja Man U, Man City.
Haipo. Utaanza Man U, Man City, Chelsea, Liverpool.
Man City.
Sawa eh? Amna Arsenal. Umesikia sana huruma utamtia nani huyu Spurs hizo. Si unanielewa babangu? Leicester haipo. Leicester tako Everton, Everton ni kubwa. Point yangu ni kwamba Leicester haipo kwenye hizo timu kubwa, ila ilichukua kombe.
Kombe.
Kwa hiyo Leicester hawezi kuwa mpinzani wa Man City.
Ni mshindani wake.
Anakuwa mshindani, kashindana kapata kombe basi. Ndio kama vijana wanashindana wanapata hiti, wanapiga show basi. Ili muwe wapinzani. Kwanza weight ziwe sawa. Hakikisha unafikiria kama mimi. Hakikisha una punchline kama mimi.
Kama
Yaani ukishaiona kabisa wewe nyimbo zako mpaka unakutana labda na mimi afu mpaka nakuandikia. Toa hiki weka hiki. Ujue ni dogo, ni bwana mdogo ambaye bado inabidi tukupe muda. Ni bwana mdogo ambaye unahitaji muda. Si unaelewa?
Wakukua.
Muda wa kukua.
Uje kushindana uje kupingana baadaye.
Kuwa mpinzani. Kwa hiyo uzuri ninachokiongea ndicho ninachokifanyaga.
Yeah, nakuelewa hiyo.
Mimi ninachokiongea ndicho ninachokifanyaga. Sijawahi kuwa mtu wa maneno matupu.
Maneno na vitendo.
Nikisema nafanya hivi nafanya.
Yeah.
Mpaka dakika hii ndo msanii wa Singeli pekee nilifikisha wimbo trending namba 1 nikiwa mwenyewe.
Yeah. Ukakaa na wiki nzima pale.
Alafu chini kukawa kuna wasanii wakubwa mbalimbali. Wasanii ambao wanawekeza pesa.
Nyingi.
Wewe ni hatari wewe.
Dullah, mimi nashukuru sana kwa muda wako bwana. Chochote unatamani kushare na mashabiki zako?
Ya. Sijapenda tu, sijamaliza chakula. Jamaa kaondoka ila baridi.
Dullah. Ngoja.